Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu tena kwa Jumapili nyingine ambayo tunaendelea na mfululizo wa kitabu cha Ufunuo. Jumapili kama tatu zilizopita nimekuletea masomo ya kuunganisha sura mbili mbili. Wiki iliyopita ilikuwa ni sura na sura pia tatu au nne, kwa sababu kuna sura zinazofanana au zinaelekeana, zinazungumza kitu kile kile kimoja, ingawa kwa tofauti kidogo. Na nilieleza pia kwamba kwa nini tumeanza kitabu cha Ufunuo mwisho, nimekuwa nikikifafanua kurudi nyuma. Ni kwa sababu ilionekana zile sura nyingi za mbele za mwisho zina maswali mengi mno, kila siku na tunaulizwa maswali hayo. Kwa hiyo tuliamua tuanze na hizo sura, ndio tuanze kurudi nyuma ambako tuliona kuna maswali machache. Leo pia nakuletea sura mbili ambazo zinafanana, zinaelezea kitu cha aina moja, ingawa kuna utofauti mdogo. Leo nitakuletea sura ya 5 ya kitabu cha Ufunuo na sura ya 10 kwa pamoja. Sura ya 5 naanza kusoma mstari wa kwanza, unasema hivi: Kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri 7. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Nami nikalia sana, kwa kuwa hapa kuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake 7. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe 7 na macho 7, ambazo ni roho 7 za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Niishie hapo kwa sasa. Hapa Yohana anatufunulia kitu gani? Kama nilivyoendelea kusema siku zote kwamba kitabu cha Yohana kilikuwa kitabiri mambo yajayo, kilikuwa kinafunua unabii au kinafunua mambo yaliyotangulia kusemwa au kunenwa au kufanyika. Hapa Yohana anatufunulia au anatufafanulia unabii wa Ezekieli sura ya 2 mpaka ya 3. Ukisoma Ezekieli sura ya 2, tuanzie ule mstari wa 9. Anasema, nami nilipotazama mkono ulinyoshwa kunielekea, na tazama gombo la chuo lilikuwa ndani yake, akalikunjua mbele yangu, nalo lilikuwa limeandikwa ndani na nje. Ndani yake yalikuwa yameandikwa maombolezo na vilio na ole. Akaniambia, mwanadamu, kula uonacho, kula gombo hili, kisha enenda ukanene na wana wa Israeli. Basi nikafunua kinywa changu, naye akanilisha lile gombo. Akaniambia, mwanadamu, lisha tumbo lako, ulijaze tumbo lako kwa hili gombo nikupalo. Ndipo nikalila nalo kinywani mwangu lilikuwa tamu kama utamu wa asali. Ezekieli anaonyeshwa, anaambiwa katika unabii huu ndio ulikuwa unabii. Haya hayakuwa ufunuo, huu ndio unabii, unatabiri mambo yatakayotokea baadaye. Alionyeshwa gombo. Gombo ni kitabu. Wakati huo hawakuwa na vitabu kama vyetu, walikuwa na magombo ambayo yanaitwa scroll, yalikuwa yanakunjuliwa, yaliyotunza maandishi. Maandiko hayakuandikwa ndani ya vitabu kama hivi, yaliandikwa ndani ya magombo yaliyotengenezwa kwa miti na kadhalika na kadhalika. Sasa anapewa gombo, anaonyeshwa gombo Ezekieli, anamwambia funua kinywa chako ulile, ule ni kupacho. Na alafu anasema alipoambiwa funua kinywa chako, mstari wa 9 unasema, nilipotazama nikaona mkono umenyoshwa kunielekea, na tazama gombo la chuo lilikuwa ndani yake. Akalikunjua mbele yangu, nalo lilikuwa limeandikwa ndani na nje. Liliandikwa vitu gani ndani na nje? Liliandikwa maombolezo na vilio na ole. Akaniambia, mwanadamu, kula. Gombo ni neno. Ezekieli anaambiwa ale gombo ili akilila aende akaseme na taifa la Israeli. Lakini hapa anasema lile gombo alivyoliona lilikuwa limeandikwa ndani na nje, yaani kila mahali kuna maandishi ndani na nje, na maandishi yenyewe yanahusu maombolezo, vilio na ole. Akaambiwa alile, na akilila aende akawatangazie watu habari. Huu ulikuwa ni unabii. Sasa tunamuona Yohana katika sura hii ya 5 anaelezwa, anatufafanulia ule unabii wa Ezekieli. Anasema yule alikuwa anatabiri mambo yajayo, huyu anaelezea mambo ambayo tayari yametokea. Ndio maana anasema nikaona mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Kuna kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma. Kule amesema ndani na nje, huku anasema ndani na nyuma. Kimeandikwa kitu gani? Kimetiwa muhuri 7. Nimefafanua katika vipindi vilivyopita kwamba Agano la Kale lilitiwa mihuri, unabii ulikuwa unatiwa mihuri. Sasa Agano Jipya linafungua mihuri. Kutiwa mihuri manake kitu kimefungwa kisifanye kazi. Agano Jipya linafungua mihuri ili mambo hayo yametimia yaanze kufanya kazi. Aliona kitabu kile kimetiwa muhuri. Ilitiwa mihuri gani? Kutoka Agano la Kale. Lile gombo aliloliona Ezekieli limetiwa mihuri ndani, limeandikwa ndani na nje, lakini limetiwa muhuri, yani limefungwa, lilikuwa halifanyi kazi. Katika mstari wa pili anasema, nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti, ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Sasa kule tuliona ni gombo, huku tunaona kitabu kilichofungwa. Kule lilikuwa ni gombo limefungwa, huku ni kitabu kimefungwa. Kimefungwa, kimetiwa seal, kimetiwa muhuri. Kinahitaji sasa mtu afungue hiyo muhuri, maana kufungwa, kutiwa muhuri hakina kazi. Sasa ni nani afungue, aondoe hizo mihuri ili kianze kufanya kazi? Anasema aweze kukifungua, anayestahili kukifungua kitabu na kuzivunja zile muhuri ni nani? Mstari wa 3, hapakuwa na mtu yeyote ambaye ingeweza kufanya kazi hiyo. Na Yohana anasema nikalia kwa sababu nilishangaa kwamba hakuna mtu anayeweza kukifungua kile kitabu na kuzivunja zile mihuri, kuondoa ile mihuri. Lakini alisikia sauti ikisema, usilie, yuko anayeweza kufungua hicho kitabu na kuvunja hizo mihuri, naye ni Simba wa kabila ya Yuda, ambaye ni nani? Ni Yesu. Maana yake nini? Mihuri iliyofungwa, kuna gombo lililoandikwa na ole Na maombolezo na vilio na laana na mikosi na tabu na mambo mengi ya sheria yaliyoandikwa na kutiwa muhuri katika Agano la Kale. Sasa imefika wakati wa kufunguliwa ile mihuri ianze iachiliwe. Ni nani anayeweza kufanya kazi hiyo? Ni Yesu, ni yule wa kabila ya Yuda, ni Yesu Kristo. Ndiye aliyekuja kufungua sheria zilizofungwa na kuandikwa na kutiwa muhuri. Sasa amekuja kufungua mambo yaanze kutendeka. Ndio maana tunasema unabii, Agano Jipya linatekeleza unabii uliotabiriwa, halitabiri, linatekeleza. Ni wakati sasa wa kufungua mambo yaliyofungwa yaanze kufanya kazi, sio kutabiri. Kwa hiyo Yohana anatufafanulia mambo. Kule kulikuwa na vilio, kulikuwa na tabu, kulikuwa na shida na maombolezo yamefungwa ndani ya Agano Jipya. Torati imewazingira watu, hawawezi kufunguliwa. Yesu sasa amekuja, lile gombo lililoandikwa aje alifungue, akifungue kile kitabu. Kule tulisoma ni gombo, kwenye Agano Jipya tunaona ni kitabu. Tukisoma kitabu cha Kolosai sura ya 2 mstari wa 13 na kuendelea, tunasoma hivi kwamba Yesu alipokuja alivunja zile, kulikuwa na hati iliyoandikwa, hati iliyoandikwa ya kutushitaki. Ndio yale magombo na vilio yaliandikwa. Yesu alifanya nini pale msalabani? Aliondoa ile hati akaigongomea msalabani isiwepo tena. Hapa Yohana anasema ndiye aliweza kukichukua kile kitabu na kukifungua na zile muhuri zake kuzivunja, kuziondoa, zile zilizozuia sasa zinafunguliwa. Agano Jipya linafungua, halifungi. Kutabiri manake ni kufunga, kutimiza manake ni kufungua. Nadhani tutaelewana. Ndio kitabu hiki. Kitabu gani? Ni kitabu ambacho hakikuweza kufunguliwa. Sasa ni nani angeweza kufungua kitabu hicho? Sio mitume wala manabii wala mtu yeyote. Kilimhusu Yesu Kristo peke yake. Ndiye anaweza kukifungua kile kitabu. Aliye shina la Daudi, simba wa kabila ya Yuda. Yeye ndiye aliyeshinda hata aweze kukifungua kitabu. Wengine hawakuwa hata na uwezo wa kukitazama, hata kukitazama, hata kukiangalia, hata kukigusa. Kufungua kulikuweje katika Yesu Kristo? Alipoenda msalabani, aliweza kuvunja laana zote, alizigongomea msalabani kama tunavyoambiwa katika Kolosai 2, ili watu tuwe huru. Akashinda, ushindi wake ulipatikana pale. Huyu aliyechinjwa na mihuri yote ikavunjwa, kitabu kikafunguliwa, yani ukombozi ukawa huru, watu waanze kuokolewa. Nimesema nitaelezea sura mbili. Huu ni ukombozi wa Yesu Kristo aliofanya. Katika Ezekieli tulisoma hivi kwamba baada ya kukila aliambiwa akile kile kitabu alafu aende. Baada ya kukila asinyamaze. Baada ya kula lile gombo asinyamaze, aende akaseme. Katika Agano Jipya, katika Ufunuo, tunaona somo hili linaendelea tena mpaka sura ya 10. Sura ya 10 ya Ufunuo. Mstari wa kwanza unasema, kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua, na miguu yake kama nguzo za moto. Na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa. Huyu malaika ambaye anashuka kutoka mbinguni amevikwa wingu. Wingu katika Biblia lina maana utukufu, amevikwa utukufu. Wingu na upinde vyote vinaashiria utukufu. Kama upinde wa mvua juu ya kichwa chake alikuja Yesu Kristo na utukufu, na uso wake ulikuwa kama jua, huyo ni Yesu. Miguu yake kama moto, nguzo za moto, huyo ni Yesu. Tunamtambuaje? Kwa kuwa amesema ni malaika. Yesu anatajwa kama malaika, lakini sifa hizi ni za Yesu.
Tumejifunza huko nyuma kwamba neno malaika linatumika hata kwa mwanadamu, lakini utagundua kutokana na sifa zake ndio utajua huyu ni Yesu au sio. Hata shetani anatumia jina shetani, ni malaika, lakini utagundua sifa zake, utazigundua kwamba hizi ni sifa za shetani, hizi sifa ni za Yesu. Huyu Yesu alikuwa na nini? Mstari wa pili, ameshika kitabu mkononi mwake, ana kitabu kidogo kimefunguliwa. Katika sura ya 5 tumeona akikifungua kitabu kilichoandikwa ndani na nje na kuvunja mihuri zake. Katika sura ya 5, wakati katika Ezekieli tulisoma baada ya kula lile gombo aliambiwa aende. Sasa baada ya kukifungua katika sura ya 5 ya Ufunuo, amekifungua kile kitabu. Sura ya 10 tunaona ameshika kitabu kidogo, sio kile kikubwa, kile kidogo. Ameshika kitabu kidogo mkononi mwake. Nacho kitabu tayari kimefunguliwa, hakijafungwa sasa. Maana yake katika Agano Jipya hatuna kitu kilichofungwa, tuna kitu kilichofunguliwa. Anapewa ujumbe, kitabu kimefunguliwa. Akaweka miguu yake, mguu wake wa kuume na juu ya bahari na wa kushoto juu ya nchi. Mstari wa 3, naye akalia kwa sauti kuu kama simba ngurumavyo. Na alipolia zile ngurumo saba zikatoa sauti yake. Hata ngurumo saba zilipotoa sauti zao, nalikuwa tayari kuandika. Nami nalisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, yatie muhuri maneno hayo ni yaliyosemwa na hizo ngurumo saba, usiyaandike. Hapa kitabu kimefunguliwa, alafu kuna maneno yamesemwa na huyo Yesu Kristo. Yaliposemwa, Yohana yuko tayari kuyaandika yale maneno yaliyosikika katika hizo ngurumo. Anakatazwa, haya usiandike, haya uyatie muhuri, haya usiandike haya. Kwa sababu gani anakatazwa? Anasema yatie muhuri, maanake haya yaache, yafunge. Hayo maneno uliyoyasikia hapo sasa usiandike. Kwa nini? Mstari wa 5, Na yule malaika niliyemwona akisimama juu ya bahari na juu ya nchi, akainua mkono wake wa kuume kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai hata milele na milele, yeye aliyeziumba mbingu na vitu vilivyomo, na nchi na vitu vilivyomo, na bahari na vitu vilivyomo, ya kwamba hapatakuwa na wakati baada ya hayo, isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu. Hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa kama alivyowahubiri watumishi wake manabii. Anamwambia nini? Hayo maneno uliyoyasikia katika hizo ngurumo, hayo usiandike. Kitabu amekishika, kimefunguliwa na maneno yamesikika. Anaambiwa Yohana, hayo uliyosikia usiandike, kwa sababu haya maneno usiyoandika usiandike. Maana katika maneno haya yatakapotokea hakutakuwa na wakati tena baada ya maneno haya yaliyosikika, mpaka wakati wa baragumu ya saba. Nilipofundisha baragumu saba wiki iliyopita ile, tuliona baragumu ya saba inahusu hukumu, inahusu mwisho wa dunia. Kwa maneno mengine anasema haya maneno uliyoyasikia na hizi ngurumo usiyaandike, yani yatie muhuri, kwa sababu yanasubiri baragumu ya saba, yanasubiri wakati wa mwisho, hayo usiandike. Kwa hiyo Yohana hakuiandika, maana yanasubiri baragumu ya saba. Baada ya hapo nini kilitokea? Mstari wa 9, mstari wa 8, na sauti ile niliyoisikia kutoka mbinguni ilinena nami tena ikasema, enenda ukakitwae kile kitabu kilichofunguliwa, kilicho mikononi mwa malaika, kile kimefunguliwa, ukichukue. Mstari wa 9, nikamwendea malaika yule nikamwambia kwamba anipe kile kitabu kidogo. Akaniambia, kitwae ukile, kama alivyoambiwa Ezekieli, ukile nacho kitakuwa kichungu tumboni mwako, bali katika kinywa chako kitakuwa kitamu kama asali.
Nikakitwaa kile kitabu kidogo katika mkono wa malaika yule, nikakila, nacho kikawa kitamu kama asali kinywani mwangu. Na nilipokwisha kukila, tumbo langu likatiwa uchungu. Aliambiwa ukile, lakini ukikila kitaleta uchungu ndani ya tumbo lako. Amekatazwa kuyaandika yale maneno yaliyosikika na ngurumo. Hayo usiandike, yanasubiri baragumu ya saba, wakati mambo yote yatakapotimia. Lakini sauti kamjia tena, ila nenda kachukue kila kitabu kilicho mkononi mwa malaika. Nikaenda nikasema, naomba hicho kitabu kidogo. Akaniambia, chukua hiki kitabu kidogo ukile, lakini ukila kitakujaza tumbo lako, kitakuletea uchungu. Nikakitoa kile kitabu kidogo katika mkono wa malaika, nikakila, nacho kikawa kitamu kama asali kinywani mwangu. Na nilipokwisha kukila, tumbo langu likatiwa uchungu. Kumbe ndani kikaleta uchungu, mdomoni kitamu, tumboni chungu. Dawa yake ni nini? Anaambiwa mstari wa 11, wakaniambia imekupasa kutoa unabii tena juu ya watu wa taifa na lugha na wafalme wengi. Dawa ya uchungu uliomo tumboni baada ya kukila hiki kitabu, inabidi useme na lugha za watu, useme na mataifa ya watu, useme na wafalme, useme na makabila. Aseme nini? Apeleke habari njema. Kitabu ni nini? Ni Injili. Yesu alisema, ninawapa amri, nendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili. Pale tulikuwa tunakabidhiwa kitabu tayari amekishafungua. Alipokuwa msalabani alikuwa anafanya kazi ya kukifungua na kuvunja zile muhuri saba zilizokifunga, zilifunga Injili, zilifunga ukombozi. Baada ya kufungua alifanya nini? Alibaki nacho mwenyewe, akatugawia kitabu kidogo, akasema enendeni sasa duniani pote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Ukishapata habari hii ikikaa ndani ya moyo wako itakuletea uchungu, hutatulia. Lazima utahubiri, lazima utashuhudia, lazima utawaambia makabila, lazima utawaambia mataifa wamrejee Yesu, waache dhambi zao. Ndio ujumbe, ndio dawa ya kuponya uchungu uliomo ndani ya tumbo baada ya kukila kitabu kilichojaa ole na maombolezo. Sasa tunakwenda kuwakomboa watu. Kwa hiyo utaona muunganiko jinsi ulivyo. Ezekieli aliona gombo lina vilio na maombolezo, lakini linapaswa lile liliwe tena, limeandikwa ndani na nje. Maombolezo ni mikosi na mabalaa na mizigo kwa wanadamu ambayo hakuwepo mtu wa kuwafungua watu. Yohana anatuambia, anatufafanulia ule ujumbe ulikuwa na maana gani. Kulikuwa na kitabu kimeandikwa ndani na nje na kimetiwa mihuri, hakuna mtu wa kufungua, hakuna mtu wa kutumikia wala kukiangalia wala kusoma wala kukielewa. Ni ukombozi uliofichwa ambao ulibidi Yesu Kristo mwenyewe autoe, na kazi ilifanyika pale msalabani. Na baada ya kukifungua na kuvunja muhuri zake, akaonyesha ushindi kama mwanakondoo aliyechinjwa. Inaunganishwa na sura ya 10. Katika sura ya 10, yule malaika aliyeshinda katika sura ya 5 ambaye ni Yesu Kristo ameshika kitabu kidogo. Sauti inamwendea Yohana inamwambia, nenda kachukue kile kitabu, kamuombe yule malaika akupatie. Wewe uliyeokoka, wewe uliyeingia katika ufalme wa Mungu, wewe uliyejiingiza katika utukufu, manake umekwenda kwa Yesu akupe kitabu kidogo, ukile kikutie uchungu, ili usinyamaze, utoke ukahubiri Injili, ukashuhudie. Kitabu cha sura ya 5 kilikuwa kimefungwa mihuri, kilibidi kifunguliwe na Yesu tu. Alipokifungua sura ya 10 anatukabidhi kitabu tayari kimefunguliwa, wewe kula na dawa yake ukahubiri mataifa. Je, sura ya 5 na sura ya 10 zinatabiri? Ukitaka kuona unabii katika sura ya 10 utauona unabii Katika mstari wa 5 na wa 6 mpaka wa 7 pale pana unabii, kwa sababu anasema mstari wa 5 na muhuri anasema na yule malaika niliyemwona akisimama juu ya bahari na juu ya nchi, akainua mkono wake wa kuume kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai hata milele na milele, naye aliyeziumba mbingu na vitu vilivyomo, na nchi na vitu vilivyomo, na bahari na vitu vilivyomo, ya kwamba hapata kuwa na wakati baada ya haya, isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu. Hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa, kama alivyowahubiri watumishi wake hao manabii. Kwa nini naambiwa hivyo? Katika mstari wa 4 anasema kulikuwa na ngurumo saba zilitoa sauti zao, na nalikuwa tayari kuziandika. Nami nalisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, yatie muhuri maneno hayo yaliyonenwa na hizo ngurumo saba, usiyaandike. Ndipo anaeleza na akaapa kwamba baada ya hapa hapatakuwa na wakati mpaka wakati itakapolia parapanda ya saba, ambapo siri zote zilizonenwa na manabii zitatimizwa. Kwa hiyo mambo yaliyosalia kutimizwa, au wakati wa kuja kwa Yesu au wakati wa parapanda ya saba, ndipo mambo yote unabii utatimizwa na utakuwa ndio mwisho umefika wa dunia. Kuna wahubiri wengi na wasikia siku za leo wanasema unabii wote umetimia, tunamngoja Yesu aje. Hapana, haujatimia. Ukitimia unabii, Yesu atatokea. Usimngoje Yesu wakati unabii haujatokea. Leo watu wanahubiri injili ya kutishia ulimwengu, Yesu anakuja, anakuja leo, anakuja kesho, anakuja mwaka huu, oh, yuko karibu sana. Wengine hata wanaonyeshwa, wanasema nimeonyeshwa kabisa, anainuka, ameshika parapanda mkononi. Huu ni uongo wa kuwadanganya watu. Yesu hawezi kuja kabla unabii haujaisha, mpaka unabii wote ulionenwa na manabii utakapotimizwa, Yesu atatokea. Kuna nabii nyingi katika Agano la Kale ambazo hazijatimia. Kwa hiyo ukisema unabii umetimia, Yesu anakuja, unawadanganya watu. Unabii mwingi haujatimia. Yesu hawezi kuja kabla unabii haujatimia. Hata mnyama hajatokea, hata mpinga Kristo hajatokea. Yesu hawezi kuja kabla mpinga Kristo hajatokea. Hajatokea. Kabla dhiki haijatokea, Yesu hawezi kuja. Unabii wote utimie ndipo Yesu aje. Kwa hiyo sura ya 10 katika mistari hiyo tunaona pana unabii, maana anaahirisha, anasema usiandike mpaka wakati wa parapanda ya 10. Kwa hiyo huo unabii, hayo maneno, hiyo mistari 4 5 imeahirishwa, maanake ni unabii unaosubiriwa wakati wa baragumu. Lakini mambo mengine, chukua kitabu mkononi mwa malaika ule kikutie uchungu, uanze kuhubiri Injili. Chukua neno la Mungu, pokea neema ya Yesu Kristo, pokea wokovu, mpokee Yesu Kristo akae ndani yako, akupe ujumbe wa kusema na watu, maana sisi ni watumishi. Yesu alisema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Kwa nini? Maana yake mmepewa kitabu kilichofunguliwa. Yesu amekifungua, ametukabidhi. Je, huu ni unabii? Je, Yohana alikuwa anatabiri? Hapana, hatabiri, anatufunulia yale yaliyofanyika. Mungu atusaidie, Mungu akusaidie msikilizaji. Nimejaribu kukuunganishia hizi sura mbili uzielewe na utaamua sasa, kwa sababu watu wengi wanaubishi sana. Ufunuo ni unabii, unatabiri, unatabiri. Naendelea kusisitiza, hautabiri, unasema maneno yaliyo, unatufafanulia nabii au maneno yaliyotangulia kusemwa tuyaelewe. Ndivyo ilivyo sura ya 5 na sura ya 10, utaona jinsi zinavyofanana, zinaelezea kitu cha aina moja. Mungu akubariki msikilizaji kwa ujumbe huu wa leo, na Mungu akusaidie kutendea kazi. Mungu akusaidie kukitoa kitabu. Huu ni wakati wa kutoa kitabu mkononi mwa malaika ambaye ni Yesu Kristo. Watu wanaelezea ile sura ya 5, wanaeleza, wanasema mambo haya yatafanyika. Hayatafanyika. Wanaeleza sura ya 10, wanasema mambo haya yatafanyika. Hayatafanyika. Yalikwisha fanyika. Ndio maana ya ufunuo.
Mungu akubariki kwa neema yake Kristo na kuombea. Amen.